Alexander TV for professional update.
Mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tuko na picha behind the camera, tutapiga story na Follow Bugatti Kapulu Matete, CEO wa Bana Ponga Family. Kwa siku ya leo tutafahamu mambo mengi kuhusiana na mziki wao. Mambo vipi bosi?
Ai, shwari blaza.
Uko freshi?
Namshukuru Mungu tu.
Mishe inaenda?
Ai, taratibu blaza.
Yeah, naona kwanza kuna promotion tayari mmeshaanza kuiondoa hapa. Mnazungumzia kazi fulani mpya ambayo itakuwa out Jumapili. Ile pale taarifa ikoje?
Bro, hiyo ni halali, maana sasa hivi tunataka tufanye kazi bro. Ya, maana tuliona tulikuwa tumeshakaa vibaya sana, tofauti sana jinsi tulivyokuwa zamani. Lakini sasa hivi tunataka tukae tufanye kazi kama zamani.
Yeah.
Kwa hiyo tulicho promote hapo Jumapili ni halali. Ikishatoka hapo najua siku ya tatu nacho kitu kinachomoka kingine kama video.
Oh yeah.
Baada hapo tunachia nyingine afu tunaenda pambana vitu vya mjini huko.
Kwa hiyo inakuwa ni back to back.
Yaani kama kawaida blaza.
Oh yeah.
Yaani hapo walipo huko, yaani wakae macho tu.
Kupokea mapini.
Yaani wakae macho kabisa yani. Yeah.
Okay, lakini unapozungumzia kwamba mlivyokuwa before na sasa hivi labda kulikuwa tofauti. Unafikiri kulikuwa tofauti gani?
Yeah, bro, muziki ambao tulikuwa tunafanya hapo zamani ulikuwa ni muziki mkubwa sana. Lakini muziki ambao tulikuwa tunafanya muda huu ukawa ni tofauti sana. Kama ni muziki kwanza wa kufuata watu tuseme. Yaani ule ameimba hichi na mimi niimbe hicho hicho. Yaani kile kitu kwa tupotosha sana. Maana tulikuwa tumepelea sana tukijiangalia kwa halisia wetu, tulikuwa tumeshuka sana, tulikuwa tumefuata mkumbo kabisa.
Mkumbo.
Nikamwambia madogo hapana. Tunakwenda vibaya. Tulikuwa tunafuata watu. Kwa tujisimamie.
Yeah.
Maana tulisimama kwanza, tukasimama pale tukaomba watu msamaha, tuliwakosea 1 2 3, tukasema tufanye sasa kazi.
Oh yeah.
Ya, ndo tumesimama sasa hivi tufanye kazi kama zamani. Yaani true music ya zamani au Bana Ponga zamani, tunataka tuwe sasa hivi yani.
Oh yeah.
Ya.
Kwa hiyo mlitaka kujiosha
Nataka tujioshe kwa sababu unajua mtu bro akiwa na madhambi yake lazima kwanza yote kwanza ayatoe ndo aingie sasa kitu kiwe sahihi.
ili ufanye kitu kizuri. Aha.
Ya.
Okay, lakini walio wengi wanazungumza kwamba mlijiosha kwa sababu mlikuwa na mengi ambayo mlikuwa mmefanya huko nyuma kama vile dhuluma na kadhalika. Hicho ni sahihi?
So kweli ila tuliwahi kumdhulumu mtu kweli true music. Ya, tuliwahi kumdhulumu mtu mmoja.
Oh yeah. Serious.
Yani serious mtu mmoja tu basi. Na lazima tuliomba msamaha. Lakini sasa hivi sijui mtu mwingine ambaye anaweza sema tuliwahi kumdhulumu, sidhani kabisa.
Okay.
Yeah.
Lakini mlipata nafasi ya kuzungumza labda na yule mtu alafu mkamuelewesha?
Ya, tulimwambia kiongozi wetu Mago ambaye alikuwa yupo naye karibu sasa hivi Marekani. Tulimwambia 1 2 3 na nikizani ambaye kita aliongea naye na kila kitu kimeshakuwa sawa. Ya, yaani tunaona hapa sasa hivi kwenye mioyo yetu tumekuwa misafi kabisa.
Amemaliza.
Ya.
Kwa hiyo inakuwa ni back to back.
Yaani mbinde mbinde.
Oh yeah. E bana, huyo hapo ni CEO wa Bana Ponga Family anaitwa Follow Bugatti. So tunapiga naye story na anakuambia kwamba sasa hivi ni mwendo wa jiwe baada ya jiwe, au sio bana? So unafikiri kwamba mziki wa hapa nyumbani unatatizwa na nini mpaka usiwe kama awali?
Bro, sisi wote hapa tuseme wasanii wote hapa wanakwenda sana na mkumbo. Na isitoshe hapa mwaka huu hakuja kuwa hit song yoyote ile.
Yeah.
Kwa kila mtu anapambania afanye kitu sasa hivi asikike.
Yeah.
Sasa kuliko kutaka kupambania upate kitu cha kusikika, tunakuwa tunapotoka. Labda nikienda paka kwenye hiki kitakaa vizuri, watu wanakienda vibaya. Mtu akifanya kile na vizuri, yani kila kitu ambacho tunakilenga tukifanye kinakuwa tofauti na watu wanavyofikiria.
Okay.
Ndio maana muziki hapa sasa hivi haujakaa kama kawaida. Yeah.
Okay, nimeona Blaza P ametoa album. Umeionaje album ya Blaza P?
Yeah, yote nimeikubali. Yote nimeikubali, tuseme ndio hivyo nimekuambia bro, labda mashabiki wa kwake hawajaipenda kwa style nyingine, au mashabiki wa kwake wanaona kuna kitu kingine imepelea, lakini album imepanda na vitu vibaya vibaya sana. Yaani amepandisha album bro, pale naweza nikamlaumu kidogo. Amepandisha album afu tena akapandisha na kiki fulani ndani yake.
Kiki gani?
Ile kiki ya mimi na Nyago bro ilikuwa kama kufelisha ile album kwa muda mwingine.
Oh yeah.
Maana siku ile album inapanda tena mkapandisha sura ya Follow na Nyago wako pamoja. Watu hawakufuatilia sana album, walifuatilia sana zile video za Follow na Nyago. Ndio maana album ya bro ilitembea vibaya kwa style nyingine, lakini God amebless na inakwenda tu kama kawaida. Yeah.
Kwa watu walifuatilia sana ile clip ambayo mlionekana na Nyago.
Yeah, maana watu walikuwa wanashangaa, hivi ni kweli? Kwa sababu yani wakapiga hesabu, yani mambo ya EP tena ya P-Boy wakaisahau, wakaacha tufuate sana hii ya Nyago na Follow kama ilikuwa kuwaje ndio wakutane. Kwa sababu akili za watu wote zikakuwa kule kule kule, wakasahau kama huku kulikuwa kuna kitu kingine tofauti na hichi.
Yeah.
Yeah.
Okay. Poa, nimeona labda ile kukutana kwako na Nyago ile ilikuwa inaashiria wazi kwamba hamna changamoto kati yenu.
Bro, pale tumekutana kwenye sherehe ya tumekutanishwa na mkubwa kaka yetu katuita, njoni mkanisupport, tunafika. Kwa hiyo pale hakuomba ati follow niseme na bifu na mtu fulani, sisemagi na mtu fulani au na kinyongo na mtu fulani. Hapana bro, pale kwenye kazi nimefuata kazi ya blaza kumaliza na mtu aingize. Tumefika pale yani tukafika pale tukusanyishwa wote tukapiga picha kama kawaida. Baada ya pale sisi kila mtu kivyake. So tena tutakutana tupige picha tena sizani, labda tena kwenye kazi nyingine ya
Lakini ina maana pale mliweka kwanza bifu nyuma.
pale sisi tumeweka bifu nyuma. Pale tulikwenda kufanya kazi. Mambo ya bifu labda ameweka bifu au alikuwa na bifu ni ya kwake sasa. Ya ila mimi nilikwenda pale kwa ajili ya kufanya kazi. Ndio maana alivyokuja kushika na mimi picha sikutaka kuweka mengi sana. Nilikuwa tena mengi bro, pale alipota mkono kunikumbatia ningeuchuna, lakini niliona kawaida tu kanipatia mkono pale akanikumbatia, nikachekelea, kila mtu anajua follow ana kinyongo na mtu. Ndio maana nimecheka, watu wakaona follow kwa tabasamu.
Lakini ingawa kucheka, mimi nimeona kama vile wewe ulikaa, tulisema ile wanaimba wimbo wa taifa. Yaani mwenzako anapeleka mkono, wewe kama ume mute.
Ya mimi bro, yani shobo hizo pale siwezi nikaweka bro. Yani ile kwenye watu anikumbatia mimi nikakumbatia nifanye saa mwema, hapana bro, anakokula uweze kumjua. Isitoshe pale mimi nilikuwa tena naumwa. Ya kwa hiyo zile shobo shobo sana sikutaka so hivyo bro, zile bro mimi ni mtu sana chukiaga sana unishobokea afu mimi kushobokea hivyo hivyo kama kisi ulivyokuja.
Yaani mkono yani ulikuwa na shida sana kupanda.
Hali umekuja na kibaya kwangu nitajuaje? Lazima ukija vibaya mimi nitakuchunia kidogo. Mazuri na mabaya namjua sana Mwenyezi Mungu huko. Ya.
Kwa hiyo ulimchunia.
Niseme nilimkwepeshea kidogo, sijamchunia.
Poa poa, nimeona brother hapa yupo kwenye changamoto. Brother Nyago yupo kwenye changamoto. Sijui taarifa zake unazipata za Grand Music.
Juzi nimeingia Alexander TV Online nikaona, nikaingia Global Vibe nikaona. Mimi nimecheka tu kwa sababu mtu asiyokuwa na malengo siku zote waga tu anafeli. Ukifanya kitu una malengo lazima utafeli.
Oh yeah.
Ile kufanya kitu ulikuwa unafanya kwa sababu ya mkumbo au ulikuwa unalenga kitu fulani tu, ukishafanikisha kitu na ukwepe. Lakini kama una malengo na kitu bro, hapana. Leo tu follow mimi sema kwanza leo natoka True Music au natoka bana Punga. Oh mama fisi faini vya kwenu. Mimi Sirwanje just njoo tufanye kazi Ibra, tufanye kazi.
Yeah.
Bro hapana. Mimi niko pale kwa ajili wote wasimame kwa sababu yaani wote wasimame waniheshimu mimi, niwapeleke ninavyotaka mimi ili kazi iende juu zaidi. So mimi nikianza kuchomoka au naweza leta ujinga mbele, kazi hapo haiendi. Yaani mimi nikikuwa tu nina kazi zangu pale za malengo fulani, hapo kazi haiwezi kaenda. Lazima wote watafuata vya kwangu. Lakini kama tupo kwa ajili hichi ni kipaji, tunafanya kipaji, muziki ni kazi, hapo tutaweza.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kuna uwezekano labda alikuwa amekurupuka au hakuwa na malengo.
Tuseme kwa upande kwa mtazamo wangu mpaka sasa hivi naona kama labda alifuataga Nyago nipate jina, nipate wake, nipate watoto na kadhalika, niliona ndani basi niridhishe kile chote nitakuwa nafanya nikijisikia. Imagine bro Nyago zamani alikuwa na power kubwa, anafanya kazi kabisa, kila mtu anakubali kazi ya Nyago. Lakini sijui tuseme baada ya kupata jina alijisahau. Kama jinsi nilikuwa nishapata jina nikakuwa najisahau. Ya, alivyopata jina tu akajisahau, kwa nafasi anayojisikia, shabiki apenda asipende, ameshauza jina. Ndio kitu ambacho alikuwa anakifanya sasa hivi. Sasa kile kitu kama kile hata Mungu mwenyewe anaweza akapenda hiyo. Kwa hiyo hapo akakuwa anatenganisha kwanza, akaanza kutenganisha G2 ikaanza fail. Tigers hivyo ikawa na fail. Kaleta wale mastagi yale wakawa na fail fail wa moja. Wengine wakawa na wadakadaka.
Basi na wewe True Lion ilifeli.
Iko wapi sasa hivi? Bro, True Lion bro haijafeli.
Situfiche hiyo.
True Lion ilikuwa imetoka, kufuatana alikuwa anapelekwa, walikuwa kwenda na mkumbo. Lakini bosi wao lazima aliongeaga na mimi.
Disaster.
Sasa aliongeaga na mimi moja mbili tatu, nikamwambia hamna shida, au ni watoto wangu nimewakuza mimi. Sio vigumu sana kuwapokea. Sasa hivi madogo niko nao. Na soon utaona kazi mimi na True Lion bro. Ya, niko nao kabisa. Mimi siwezi poteza wadogo zangu hapana. Nitakuwa najizibia riski.
Yeah.
Ya nguvu ya wale ni kama nguvu yangu mimi.
Yeah.
Ya.
Mebadili nani? Mebadili mwelekeo, umeenda njia sahihi.
Brian, tumefanya kile ambacho tulikuwaga zamani ndio tumerudia sasa. Tumekwambia bro, ule mziki wa zamani ndio tunataka tufanye.
Okay.
Ya, ule ambao tulikuwa na chuki zamani atusamee. Tupo kikazi zaidi.
Oh. Yeah.
Ya.
Tumeona sasa hivi Nyago Man ametangaza kwamba Grand Music ya kwake yuko kama vile CEO, alafu kuna Young Ruler, lakini pia King Command. Lakini pia upande wa pili huku kuna Grand Music ambayo imesimamiwa pia na Yvonne Boss Lady, kama ile ambayo mashabiki wanazungumza kwamba ya zamani ambayo imepelekwa pia, kuna Rizkan, kuna KD, alafu kuna pia Ken P na mshikaji mwingine ambaye anaitwa Nyang D. Mtazamo wako ni upi kutokana na hizi Grand Music mbili?
Imagine Grand Music ya kina Nyago ambao alikuwa anafanya kidinya mote zamani.
Nyagdi alikuwa yupo pale. Kulikuwa wale wote akina Nyagdi nani walikuwa wote hawapo.
Nyagdi.
Lakini sema jina sasa hivi ambao wamechukua Kidinyama ameamua achukue wale watu. Kidinyama alikuwa anaishi pale Grand Music kama aishi pale bro. Kidinyama alikuwa ashakuja kusainia hapa Bana Punga.
Serious?
Yani live bro, Kidinyama hapa Bana Punga alikuwa ashakuwepo kabisa. Kwa tu wafanye kazi hadi Kema alikuwa tunaipo tajiri wake hapa. Kidogo tu afanye kazi. Kidinyama nikashangaa tu ametoa kazi kule. Tukasema hapana, situpishie hapo, sije tukapotea. Tukapiga sababu gani mchezo wa Grand Music.
Yeah.
Kuja nikakutana na Kidinyama. Vipi mmefeli wapi? Bado management yasu. Kisha tena kuja sikia kigogo kingine chapo wamesambukana. Kwa pale Grand Music ilikuwa inaishi kama haishi tu. Imagine kazi nyingi za Nyago alikuwa anafanya na hao masista hao.
Yeah, Star Girls.
Yani alikuwa anafanya tu kwa sababu hata agemea hapa, yani alikuwa hayupo tena, alikuwa shayumba bro. Hata mtu wa support bro, ukiwa unatoa support unasema haoni mafanikio yote. Lazima tu utachoka bro. Yeah. Imagine sasa hivi kuna kundi inaitwa White Classic. Wale watu wanafanya kazi. Bosi wao anajitoa, anapeleka kama Kalemie, Uvira.
Yeah.
Sasa hivi nasikia Sumi anataka ingie da. Wakikuwa wanafanya tu kazi afu hakuna mafanikio bro, atachoka.
Oh yeah.
Lazima atachoka tu. Lakini kama unafanya kazi, una malengo na kazi yako, utaweza. Au utaweza kabisa.
Oh yeah.
Lakini kwa ile kazi ambayo sasa hivi sasa Grand Music ya Kidinyama na ya Nyago.
Yeah. Unaizungumzia vipi hiyo?
Na yani hapo ni Grand Music ya uongo nyingine hapo.
Okay.
Yaani niseme ile hapo zamani ndo Grand Music ile ambayo sio Kidinyama mpeleka, naona ndo Grand Music tu. Kwa sababu wale ndo waanzilishi wa jina. Wale wengine wajiita jina kama tunaita Nyago Music, Yangerula Music na Banani Music sani ya kwao bro. Ila wale kula wakina KD ndio wenye Grand Music kwa sababu ndo waanzilishi wa Grand Music. Yeah.
Lakini kwa mtazamo wangu wa haraka haraka labda nafikiria kwamba kuna ile wanasemaga kwamba labda jina ndo brand. Alafu kuna Grand Music ambayo tayari mashabiki walikuwa washajua kitu kama hicho. Je, hicho kinaweza kikawa labda ni moja ya sababu ambayo inapelekea Nyagoman kung'ang'ania jina la Grand Music?
Bro, nikwambie kitu nikwambie follow nitoke tu hapa.
Labda ni brand.
Nijiita follow music. Tachekwa bro, zote tena ngania kwanza True Music. Kwa sababu unajua True Music pale ndio kila kitu. True Music kwanza lile jina, unajua jina bro lina upako wake, hata ulipi dawa lakini lina upako jina.
Yeah.
Najiita True Music.
Yeah.
Wadogo wanaita True Music. Watasikiliza sasa uzito. Huyu follow kwa sababu tu alikuwa na jina kushinda wenzake. Hapana, wadogo wako kwenye haki. Au follow alikuwa azivimbisha labda hivyo. Lazima watamfuata wadogo kwa sababu wadogo ndo wanajulikana watakuwa wanafanya kazi kubwa.
Yeah.
Tena isitoshe wao ndo waanzilishi pale. Ya, mimi tu niseme mwingine mwenye mbavu. Kwa mimi siwezi fanya ujinga bro kujitoa afu nataka nipeleke jina hapa. Nikisema mimi naacha muziki au nakuwa nafanya muziki wangu binafsi.
Yeah.
Siwezi toka na True Music bro, hapana.
Okay.
Nitajipambania kwa jina langu ambalo aliweka mimi, lisikie kama la True Music basi. Ya, ndio kitu ambacho nikapambana. Sio niwachukulie jina hapana. Ni kama tena wachafua.
Okay.
Maana sitafanya kazi kama za kwao, tafanya kazi za tofauti sana za kwao. Zao zitakuwa nzuri tuseme au zangu zitakuwa nzuri. Kwa hiyo lazima ukitoka sehemu jitengenezee kitu chako binafsi.
Yeah.
Yeah.
Yule pale ni brother kwa sababu labda ameanza mziki mbele yako na kadhalika. So unaweza ukamshauria nini kwanza kwa haraka haraka?
Mimi nitaomba tu bro, asisimamie ile brand yake kwa sababu ni Nyago avimbe kinyago nyago, hapana.
Yeah.
Sometimes unajielewe kuna maisha mengine tofauti na yale ambayo anataka kuyaweka.
Yeah.
Kedi Nyama kweli ni dogo tuseme, ya anamshinda brand mpaka hapo, ila ajishushe tu, maana kujishusha sio vibaya bro.
Yeah.
Kama unataka kutengeneza kitu bro, hautaki kuharibu, kujishusha ni halali brother.
Kujishusha.
Anaweza kusema mdogo, acheni hivyo mnajikoroga. Njoo turudie kama zamani. Wale watu madogo ambao kula wakina Ngirula ya msamaha bro, wale watu wakina nani Nyagdi wale bro.
Msamaha yani.
Aende tu ambe msamaha, arudishe kilio ya zamani. Bro, atasimama nafasi yao. Lakini sio ile style nataka wajisimamie kwa sababu mimi ni Nyago natoka na hii siwezi juana nao. Amini Kidinyama, lakini Kidinyama sidhani kana zaka vimba sidhani.
Yeah.
Lakini yule Kidinyama kuomba msamaha haiwezi kuwa vigumu kwa sababu Kidinyama ni ana moyo wake tofauti kama jinsi ninavyomuonaga kwa upande wangu, mtazamo wa nje sio wa ndani zaidi.
Yeah.
Ya, nitamwomba tu bro, blaza Nyago tuseme uombe tu msamaha blaza, maana hakuna ambao kikuagi. Maana hapo ukikuwa tu unaegemea upande wako bro ni kama unakwenda kufeli tuseme.
Okay.
Ya, asifosi kufeli na wakati anajua muziki ni kipaji chake.
Okay.
Ya, asitaki kufeli.
Kwa unaelewa kwamba ni kipaji cha Nyago mziki.
Kama ni kipaji chake kweli, asitaki kufeli. Kama sio kipaji atafeli. Ya, lazima tu ajisimamia kibrand. Yaani kijikuta kuta kwake tu. Ya, maana mimi namjua blaza pale. Yaani akijuaga kwenye makosa, ajuagi makosa yeye. Yaani kwa makosa kwa manini yote anajikuta yeye yupo sahihi tu.
Ndio shida yake.
Ya, ndio shida yake tu. Yaani hata akiwa kwenye makosa na gani, yeye ajuagi makosa. Yaani kuvimba kwake jeuri yake yani ni kawaida. Yaani msiwezi nikasema hapo sana. Ya.
Kwa aombe msamaha.
Kifupi tu ombe msamaha. Yaani kifupi uombe msamaha. Maana sijaona maana kwenda kule.
Na sijui kama ile Grand Music yake inaweza kasimama kama ya huko, labda abadilishe jina afu ndo aipambaniwe kama ya ambayo walikuwa nayo zamani labda. Ila asitumie jina sasa kama hilo, atakuwa anakosea. Yeah.
Watu wanasema kwamba Nyago ni moja kati ya wasanii ambao wanapambana sana, labda ile kupambania kujibrand, I mean, ile kutengeneza jina. So kitu kama na hicho au fikiri kwamba kinaweza kikasababisha Grand Music ya zamani, I mean ile ambayo imesimamiwa na KD kuzima, kwa sababu Nyago ni moja kati ya watu ambao wanajua kujibrand?
Bro, kujibrand kweli najua anajua kujibrand, sijakataa. Lakini bro, kujibrand yani unakalia kwenye yake sasa sometime. Ila kama anajua kujibrand na anajiamini kabisa, mimi najua kujibrand, najua kujitoa, atoe jina la Grand Music pale, alete jina lingine ndo ajibrand sasa jina lijulikane. Ndio hapo nitasema anajua kujibrand. So ajibrandishe kwenye jina ambalo lishajulikana, hapana. Ajibrand kwenye jina lingine tofauti na hilo.
Yeah.
Yeah.
Okay. Lakini kwa mtazamo wa haraka haraka tuchukulie kwanza Nyago Man amepata management ambayo iko serious, ambayo imemsapoti. Alafu kule wanaegemea na jina lao la Grand Music. Alafu upande wa pili pia wana management ambayo iko serious. Haraka haraka unaona kufeli, nani anaweza kafeli? I mean kundi gani ambalo linaweza likafeli kati ya hao mawili?
Yeah, bro, mimi sikudanganya na nisiwe mnafiki. Huku upande wa Nyago tuseme anaweza katoka zamani kwa sababu ni mtu waga anajipambania sana nafasi yake tuseme.
Yeah.
Ni mtu sana apendagi kujishusha yeye.
Yeah.
Anapenda sana kupambania nafasi. Sasa kule sijui mablaza nao sijui kama nao wanaweza kujisimamia kama hivyo. Maana kwa upande wangu ile Grand Music ambayo najua Kedi Nyama ya Ngirula yani tuseme ilikuwa nasimama pale kwa sababu ya Nyago ile.
Iska.
Ndio ilikuwa na Grand Music kwa sababu ya Nyago.
Yeah.
Sasa gisi imesambuka hivyo. Sasa Nyago ile asitumie jina ile Grand Music, afaa atumie jina lake lingine tu, kwa sababu ilikuwa inajisimamia kwa sababu ya Nyago au ilikuwa kwa sababu tu ya wote binafsi.
Okay.
Yeah, ndio kitu ambacho naweza kaongea tu hapa. Yaani abadilishe jina afu ajisimamie. Lakini kwa upande wa respect management ya huku na huku, Nyago anaweza akachomoka, maana ni mtu ambaye anajiongezaga sana kwa sehemu kama hizo.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo unamwamini Nyago katika hivyo?
Bro, unanitega au?
Nataka kujua.
Namwamini, namwamini Nyago katika hilo.
Unamwamini? Okay.
Yeah.
Poa poa. Anyway, labda tuende kwa upande wa Bana Ponga Family, unaweza ukawaambia nini kutokana na project ambazo zipo? Anyway, tumeona kama mnaanza promotion ya kazi ya kwanza, lakini pia ulituambia kwamba kuna back to back. Labda ile kazi ambayo mnaizungumzia ambayo itakuwa out Jumapili, imebeba ujumbe gani hasa?
Yaani bro, nadhani si unaelewa Enjuru, kipindi Enjuru style ambayo ilikuwa naimba Enjuru.
Yeah.
Sasa tunaimba SMSL hicho.
SMSL.
Nadhani sijui kama nitakuelekezaje kwa Kiswahili.
Aha.
Yeah, lakini mbembe kabisa akielewa hiyo title hapo lazima ataelewa inamaanisha nini.
Yeah. Hata mimi sijui naweza nikaelewesha vipi.
Yeah, yani SMSL hicho, yani ni kitu kikubwa sana mtu akikisikia na ujumbe ambao upo ndani lazima ataelewa. Maana mimi bro, yani nimezungumza ya dunia ina mengi sana, ya dunia yana mengi sana ya kuongelea.
Duniani kuna mengi yani. Yeah.
Kwa mimi nimejigusa mimi mpaka familia yangu, kwa naka mtu mwingine akajigusa yeye mpaka jinsi alivyo. Yani tuseme nimejigusa mimi binafsi kwa vesi zangu, nimejigusa mimi nilivyo, yani nashangaa dunia jinsi ilivyo. Ya ndio maana nikajigusia sana mimi.
Yeah.
Ya nadhani kila mtu akisikia wimbo kabisa atasema da, hapa wameimba wadogo ndio wameimba tena hivi. Ya yani bro, sasa hivi kufanya kitu ambacho hatujui kama kitaenda ni vigumu. Sisi tunafanya kitu kwa sababu ya hiki na lali kinaenda.
Lazima.
Yani hiki ni lazima kitaenda. Ndio kitu ambacho tunakifanya sasa hivi.
Yeah.
Yeah.
Kwa hao watu ambao washajiaminisha kwamba humu kazi hamna nini na nini, sasa hivi mnakwenda kuapprove, mnakwenda kuwathibitishia kuwa kazi ipo.
Wakina nani kwanza wanasema mkazi hamna?
Mashabiki walio wengi wanasema kwamba sasa hivi mziki umeyumba, hamna kitu humu, hapa hawaimbi tena, mziki umedorora.
Tuseme hizo bidii za hapa ndio zilikuwa zimedorora kama jinsi ulivyoongea. Lakini sasa hivi bro, mziki wa sasa hivi hapa lazima utaaminika kupitia True Music tuseme.
Yeah.
Yaani Bana Ponga tena ndo ataaminisha mziki hapa kama kumbe bado kuna mziki.
Yeah. Okay.
Yaani hiyo na hapa kama ahadi na wa promise tuseme. Yaani kupitia Bana Ponga True Music mtaona mziki hapa kabisa ni mkubwa, kwa sababu kazi ambayo tutaifanya sisi kila mtu ataikubali.
Yeah. Okay.
Yaani nahakikishia kabisa kwa upande wangu mimi. Yaani tu wafuate True Music pale, subscribe tu. Basi watapata yani.
Moja kwa moja.
Yaani watapata, wasijali yani.
Oh yeah.
Yeah.
Poa poa, neno lako la mwisho kwa mashabiki.
Okay, mimi ndo Fall Bugatti Kapulu Matete Kiboko Big Daddy, siku hizi naitwa Bu Bu. Sio from Bana Ponga Family. Yeah, nitaambia tu muzidi kusubscribe, like, comment na kushare Alexander TV Online pamoja na Bana Ponga Family ikiwemo True Music, True Lion na True Level kwa ujumla.
Yeah. Yo.
Yeah.
Nimeona hapo umetaja pia True Lion. Siku nyingi sana ulikuwa utaji.
True Lion bro. Siku nyingi sana blaza.
Oh.
True Lion, yeah.
Oh yeah. E bane, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Author, Nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Tuko na picha behind the camera, tulipiga story na Follow Bugatti Kapulu Matete. Sina la ziada katika kupiga story na Follow. Bye bye.
Alexander TV for professional update.